Ndugu mtazamaji wa channel hii, nipende kukukaribisha pia katika video ya leo. Kwa majina ni yale yale hayajabadilika, Lameck Nicholaus Rweyemamu. Karibu. Leo natamani sana tujifunze juu ya utajuaje kama umefanya maamuzi magumu? Swali halijaeleweka. Utajuaje kama umefanya maamuzi magumu? Watu huwa wanafanyaga maamuzi lakini hajui kama ni maamuzi magumu aliyoyafanya. Kwa mfano, ili uweze kujua kama umefanya maamuzi magumu, fikiria aya yafuatayo. Namba 1, dada, unatoa mimba lakini unalala na midoli kitandani. Hayo ni maamuzi magumu. Namba 2, huna kitanda wala nyumba lakini unaamua kuoa kijana. Hayo ni maamuzi magumu. Shule haina walimu, mzazi, lakini bado unambeba mwanao unampeleka pale pale shule ambapo hamna walimu. Hayo ni maamuzi magumu. Daladala imejaa abiria, bado unapanda kwenye daladala iliyojaa mpaka mlangoni, bado unaingia tu. Hayo ni maamuzi magumu. Binti, unamwacha kijana ambaye ni rika yako akuoe, unamua kuolewa na babu mwenye umri sawa na baba yako. Hayo ni maamuzi magumu. Mshahara wako ni 200,000 mwanaume, lakini unaonga 100,000. Hayo ni maamuzi magumu. Dada au kaka, hauna kazi yoyote inayokulipa mshahara mkubwa, lakini bado unamiliki simu kubwa, iPad, iPhone. Hayo ni maamuzi magumu. Umemaliza kuangalia video hii, lakini bado unagoma, unakataa kubonyeza kale kaneno ka subscribe. Hayo pia ni maamuzi magumu. Jitafakari, jifikirie, kati ya haya yote yaliyoongelewa, kipi uliwahi kufanya? Usije ukawa unafanya maamuzi magumu bila kujua.